Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ni furaha kubwa kuweza kuwa na msimu huu tatu kuangazia swala zima la barzakh, maisha ya barzakh. Upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhira, anafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio tupo naye Sheikh wetu Sheikh Jamaludin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Sheikh wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, katika kipindi kilichopita tuliweza kugusia mambo manne. Naomba katika msimu vile tunamaliza kipindi tugusie yale mambo au zile sababu zilizosalia ili tuweze kuwa na msimamo mzuri zaidi wa kuweza kuelewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuliweza kueleza kwamba adhabu al-qabri si hasa kwa waliomkufuru Mwenyezi Mungu wala munafiqin, hata waumini huenda wakapata adhabu ya kaburi, na tukataja sababu kwamba alizozitueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 9, na kwa jumla pia ziko sababu zingine, lakini tumekuwa ni wenye kuzikusanya hizi sababu 9 peke yake. Tulieleza sababu ya kwanza ni annamima, mwenye kufitinisha watu. Sababu ya pili tukasema mtu hajistiri, la yastatiru anil baul, hajistiri kutokana na najasa. Jambo la tatu tukasema ni mtu kulia au mtu kwa sababu ya watu kulia baada ya kufa, na yeye mwenyewe yajua kwamba kuna ada ya watu kukodisha wanawake kuja kulia baada ya kifo, akahimiza akasema, nikifa fanyeni basi, walikeni watu, walikeni kina mama walie na mwalipe. Na ilikuwa ni ada na tamaduni ya watu ambao walikuwa kisharabuni walikuwa nazo. Sababu ya nne tukaeleza ni kwamba si adhabu kama adhabu, lakini ni sababu ya mtu kukosa neema ndani ya kaburi, nayo ni mtu kufa ili hali ana deni la mtu. Zimesalia sababu tano zingine. Sababu ya tano na sita na ya saba na ya nane zimetajwa katika hadithi moja. Hadithi hii nilikuwa ni ndoto Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa katika usingizi. Na sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tuamini kwamba ndoto ni wahi kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama vile Nabii Ibrahim alayhi salam alivyooteshwa amchinje mwanawe, akafanya hivyo na kutaka kumchinja mwanawe Ismail, kadhalika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata wahi kupitia ndoto. Na ilikuwa ada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali alfajiri, akishageuka na kuleta tasbih na istighfar, alikuwa akiuliza masahaba, hal raa ahadu minkum ru'ya, je, yuko kati yenu ambaye aliona ndoto? Kisha masahaba wanasema, ya Rasulullah, niliota kadha na kadha na kadha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza maana ile ndoto, na alikuwa akikaa msikitini mpaka jua kutoka, ndo kila mmoja aenda kufanya kazi zake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa ada yake aliswalisha salati al-fajr, akageuka akakaa akawaangalia waumini, akawa ni mwenye kuwauliza, nani kati yenu ambaye ameona ndoto? Hakuna aliyemwambia, kumaanisha hakuna aliyeota siku hiyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nimeoteshwa na nimeona ndoto. Asema, nimeota watu wawili wamenijia, wakanichukua, wakaanza kunionyesha watu sampuli nne wanaopata adhabu nne tofauti kwa sababu nne tofauti. Wawili waliomchukua walikuwa ni malaika wawili. Asema nikaonyeshwa watu ambao walikuwa wa Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba ndani ya kaburi wako na kucha, na kucha hizi zimetengenezwa kutokana na chuma. Kisha wanakuwa ni wenye kujidunga kwa hizo kucha na kujichana chana na kuchukua ile kucha na kujidunga mpaka wakijikata mpaka katika komo mpaka katika kisogo, wakijichana hivi na kujichana hivi na kukata mashavu yao. Kisha baadaye inarudi sawa na wanajikata tena, kisha baadaye wanakuwa sawa, kisha wanajikata tena, na hii ndo hali yao mpaka kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hili jambo ni nini na kwa nini hao wanateseka namna hii? Kwani wamefanya nini? Kwa nini wapata adhabu ndani ya kaburi namna hii? Basi wakamwambia Rasulullah, wewe twende tutakueleza. Baada ya kumweleza yote, baada ya kuonyeshwa kila kitu, ndo akaanza kumwelezea.
Lakini mimi nitataja alafu nieleze ni nini. Baada ya kumaliza akauliza, wakamuuliza, waona wale ambao walikuwa wakijikata walikuwa na tabia moja ambayo walipokuwa duniani na walikufa bila wao kumtubia Mwenyezi Mungu. Tabia ambao walikuwa nao hao wanaoteseka ndani ya kaburi namna hii ni kwamba walikuwa na tabia kusema uongo, na walikuwa hawajali wala hawaoni haya, na saa zingine wanasema uongo na kuieneza kila mahali bila kujali. Hii ndo sababu ya tano ya mtu kupata adhabu ndani ya kaburi, alkadhib. Na mtu kusema uongo ni katika tabia mbaya mwanadamu aweza kuwa naye katika maisha yake, ni mtu awe na tabia kusema uongo. Na uongo wengine husema kwa sababu ya kutaka kujiokoa kutokana na shida, lakini afadhali useme ukweli kwa sababu ukweli utadhihirisha. Na shida ya uongo ni kwamba ukisema uongo na watu wakaamini uongo wako, utahitaji uongo, useme uongo mwingine ili uzibe lile uongo wa kwanza. Itahitaji uongo mwingine uzibe ya tatu, ya nne. Sasa baadaye inakuja mtu inamporomokea yote. Na mtu anapokuwa uongo, anapokuwa na tabia uongo, anakuwa amejifananisha na munafiki. Na uongo inamwelekeza mtu kufanya maovu. Anayekuwa na tabia uongo atakuwa amejifungulia mlango wa shari katika maisha yake, bali mambo mingi mabaya yatakuwa ni yenye kumpata kwa sababu ya tabia yake ya kusema uongo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktabu inda Allahi kadhaba. Asema sallallahu alaihi wasallam, ole wenu, kaeni mbali, epukaneni na kusema uongo. Kwa hakika mmoja wenu akiwa na tabia kusema uongo itamwelekeza katika maovu. Utaona mtu akiwa na tabia uongo itampelekea awe na tabia ya kuiba, akiwa na tabia uongo itamfungulia mlango ya maovu. Sasa zingine unaona mtu kufanya maovu ni sahali kwake. Sababu imekuwa ni sahali, ni zawadi anayopewa hapa duniani kwa sababu ya kusema uongo. Baada hapo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, inamuongoza katika maovu na machafu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na mwisho wake huyo ataingia motoni. Kabla motoni, adhabu inamsubiri ndani ya kaburi huyu mtu ambaye asiona haya akawa ni mwenye kuzungumza uongo bila kujali, uongo wake ikaenea kila mahali, inakuwa sababu ya kupata adhabu kali ndani ya kaburi, na anakuwa ni mwenye kujichana chana na kujikata kuanzia uso mpaka anapojikata mashavu mpaka inafika huku mwisho, na kujikata kwa kucha ambazo zilizotengenezwa na chuma. Na hii ndo hali yake, kila kijikata inarudi sana, kujikata inarudi sana, maumivu ya hali ya juu. Na hii ndo itakuwa hali yake mpaka siku ya Kiyama.
Tuende katika sababu ya sita.
Sababu ya sita ambayo iko katika hadithi hii moja, ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa mtu ambaye amelazwa kwa kichwa chake, kisha likachukuliwa jiwe kubwa, sakhara, kisha likabebwa lile jiwe, kisha likaachiliwa, malaika wakaiachilia, ikamwangukia kwa kichwa chake na uso wake mpaka kichwa likabondeka likawa flat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, akaambia, kwa nini huyu apata adhabu namna hii? Wakamwambia, twende tutakueleza. Baadaye wakaja akamweleza, wakamwambia, wakumbuka yule aliyekuwa anaachiliwa jiwe limechukua, amelazwa na jiwe la bebwa juu na kuachiliwa na kuanguka kwa kichwa chake, kisha lile jiwe la bingirika, wale malaika wakienda kuchukua, wakirudi kichwa imerudi kwa sawa, na wanampiga nalo, kisha la bingirika, kisha malaika wakirudi, hivyo ndo hali ya kichwa linarudi, adhabu ya hali ya juu. Wakamwambia twende tutakueleza. Baadaye wakamweleza, wakamwambia yule ambaye alikuwa akipata adhabu namna hiyo ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemfundisha Qur'ani, na akawa Qur'ani ile haisomi mchana wala hatekelezi hiyo Qur'an katika maisha yake, wala yuapitwa na swala, wala hiyo Qur'ani pia haisomi usiku. Ni mtu ambaye Allah amemfundisha Qur'ani na usingizi unambeba, na yuashindwa hata kutekeleza faradhi wala na yuashindwa hata kuswali usiku kwa ile Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu amemfundisha. Hii ni adhabu inayosubiri watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha akawafanya Waislamu, lakini mchana hawafuati mafundisho ya Mwenyezi Mungu na usiku hawaswali, bali usingizi huwabeba wakalala.
Hii ndo adhabu yenye kuwasubiri watu kama hii. Shida yao ni kwamba wameihama Qur'ani na wamelala na usingizi ukawabeba wakashindwa kuswali. Hii ndo sababu ya sita.
Ya sita. Naam.
Katika hii hadith, sababu ya saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabebwa na wale malaika wakamuonesha mahali ambapo ni kama tanur.
Allahumma salli ala
Tanur ni ka oven. Kwa chini ilikuwa ni pana na kwa juu ilikuwa ni ndogo, nafasi yake tundu. Akaona pale wanawake na wanaume wanaochomeka ili hali wako uchi, wanawake na wanaume waliokusanywa sehemu moja, na katika hali kama hii wako hawana mavazi, wako uchi, na moto imewashwa chini yao, na wanajaribu wanapanda kutoka katika hiyo sehemu kutoka. Sasa wakipanda mpaka wakifika katika lile tundu au kama dirisha au mlango, wakitaka kutoka, yaja moto kutoka chini na kuwachoma mpaka wakarudi tena chini. Kisha wanaanza kushindana watoke, kwa sababu kule chini wanachomeka sana. Wakifika mpaka kule juu, wakifika pale katika lile tundu wataka kutoka, yaja moto na kuwachoma kutoka pale walipo, kisha ikawachoma na wanarudi chini. Sasa hii ndo hali yao, kila wakijaribu kutoka moto huwapiga na wakarudi chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, akasema hawa nkina nani na wamefanya nini na makosa yao ni nini?
Allahumma salli
Wale malaika akamwambia twende, tutakueleza. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuona watu sampuli tofauti ya adhabu, asema wale malaika wakaniambia, wawaona wale ambao walikuwa katika sehemu kama tanuri, ambao walikuwa wakichomeka na wako uchi, wake kwa waume, na kila wakijaribu kutoka, wakifika kilele wakitaka kutoka, moto inakuja kuwachoma, inakuja lahab, inakuja flame, inakuja mlipuko wa moto, inafika mpaka katika mlango, kisha wanashtuka, inawachoma, wanarudi chini.
Allahumma salli ala
Hao ni watu ambao walikuwa ni wazinifu walipokuwa duniani na wakafa katika hali hiyo bila kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Katika mambo mazito mwanadamu aweza kuyafanya hapa duniani ni mtu kuwa na tabia ya uzinifu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuzini, bali tukurubie tendo lolote ambalo linatupelekea sisi tuzini. Mwenyezi Mungu asema, wala taqrabu zina innahu kana fahisha, kwa hakika msikurubie tendo la zina, wala msifanye jambo ambalo litakalowapelekea nyinyi muangukie katika tendo la zina.
Fahisha.
Wacha kufanya zina, hata lile lenye kukupelekea wewe kukaribia katika lilo tendo, basi pia hilo usilifanye. Kwa nini? Innahu kana fahisha, kwa sababu ni machafu na ni maovu. Kwa nini ni machafu? Kwa sababu katika mambo ambayo yanayomvunja mwanadamu ni pindi anapojua msichana wake amezini, au mke wake amezini, au binti yake au dada yake amezini. Hii ni katika mambo ambayo inavunja nasaba na inavunja familia. Baadaye anapatikana mtoto nje ya ndoa, kisha yule mtoto anakuwa ni mwenye kukosa haki yake. Mtoto mwanaharamu wanavyoita, haruhusiwi waladu zina, haruhusiwi kurithi, haruhusiwi kufanya lolote. Kwa hivyo inakuwa ni dhulma kwa yule mtoto, inakuwa ni dhulma kwa yule msichana, inakuwa ni dhulma kwa familia ya yule msichana. Na baadhi ya watu afadhali uambie msichana wako amegongwa na gari na akafa kuliko kuambiwa kwamba msichana wako amefanya machafu na maovu, waliyadhu billah. Kwa hivyo hii ndo adhabu inayosubiri waliokuwa na tabia uzinifu wake kwa waume, wanakusanywa sehemu moja, waliyadhu billah. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa mtu ambaye yuko katika mto, kama mto wenyewe iko kama damu, kisha yule mtu yuko katikati ya mto, ili atoke yajaribu kuogelea afike ufuoni. Kila akifika ufuoni, kuna malaika yuko pale yompiga na jiwe, lile jiwe linampiga mpisha, anazama na kurudi tena na yajaribu kutoka. Hasa hii ndo hali yake ya huyu mtu mpaka kiyama isimame. Sasa baadaye mtu sasa anasema, mbona huyu haruhusiwi kutoka? Mbona kila akifika ufuoni baada ya kuteseka kuogelea, akifika ufuoni yarudishwa na mto wa damu? Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kujibiwa, ambaye haulai hum akalatu riba, hao ndo wale ambao walikuwa kila riba, wanakula mali ambayo si haki yao, wanakopesha watu deni, wanakopesha watu pesa, kisha wakikopesha hawachukui vile ilivyokuwa, wanakuwa ni wenye kuongeza.
Taka zaidi.
Au ni wale watu ambao wakienda kuomba deni wako tayari kulilipa kwa riba.
Na riba ni katika dhambi mbaya kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema fadhanu biharbin min Allah, jiandaeni nyinyi ambao mnaokula riba, muna vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni wenye pia kusema ni nani wanaohusika na riba? Ni mwenye kuchukua na mwenye kutoa, mwenye kushuhudia, mwenye kuandika, wote wako ndani, wako sawa. Sasa ikiwa mtu mathalan yeye ndio yupokea kama ni benki mathalan, au kuna yule mwenye kutoa kama ni mtu ambaye amechukua deni kwa benki na yualipa, ama kuna yule aliyekuwa kwa counter anashuhudia anakuwa ni mwenye kutoa, ama akawa ni mwenye kuandika, yeye ndo mwenye kuandika, basi wote wako ndani, wamo ndani. Kwa hivyo hii riba ni jambo zito sana na haina maslaha kwa mwanadamu, na yeyote ambaye atakayechukua riba ajue ya kwamba itamfungulia mlango wa ufakiri na mali yake itakuwa ni yenye kuangamia. Ile halali kidogo uko nacho, ukichukua riba itakuja iunguze. Na hii ni sababu ya 8 ya mtu kupata adhabu ndani ya kaburi.
Naam, tuchukue mapumziko katika kipindi katika sehemu yetu ya kwanza, ili tunapokuja tutamalizia hii sababu ya 9, alafu tuweze kutamatisha msimu wetu wa tatu inshallah.
Inshallah.
Naam, popote pale unapotusikiliza, natumai unapata faida na unapata darsa katika mambo ambayo Sheikh amegusia katika zile sababu zinazompelekea muumini kupata adhabu katika kaburi licha ya kuwa amemwamini Allah. Siende mbali, mimi Muhammad Shakombo niko hapa kuweza kukupatia fursa hii kupata faida kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Jamaludin. Siende mbali. Naam, karibu tena katika sehemu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Tunatamatisha katika kipindi chetu cha leo katika zile sababu ambazo zinampelekea muumini kupata adhabu ndani ya kaburi licha ya kuwa amemwamini Allah, na tupo katika sababu ya 9. Sheikh wetu moja kwa moja tupatie faida.
Tulieleza kwamba adhabu al-qabri si hasa kwa yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu au munafiq. Kuna baadhi ya sababu anapoyatenda mja ya Mwenyezi Mungu huenda ikawa sababu ya kupata adhabu ndani ya kaburi ikiwa atakufa bila kumtubia Mwenyezi Mungu. Sababu 8 tumezitaja na inshallah nitatamatisha kwa sababu hii ya 9. Sababu ya 9 ni uwizi, mtu kuchukua kisichokuwa chake. Na ushahidi kwa katika hadithi Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu ya kwamba alimjia mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumzawadia kijana. Na zama hizo, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa na watumwa, slaves. Akaja akampatia zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana akawa ni yomhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa ni wenye kufuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hata mapambano, akahudhuria jihad pia. Ikaja sahmun air, ikaja mshale ambayo haijulikani imetoka wapi, kwa sababu katika mapambano mshale inatoka upande wa Waislamu na wasio Waislamu. Ikaja ikamgonga hapa hivi na kumdunga katika koo. Sasa masahaba akasema huyu ni shahidi insha Allah, madamu amehudhuria mapambano na alikuwa katika safu ya Waislamu, na juu yake huyu Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, huyu yapata adhabu, yapata adhabu. Kwa nini? Akasema huyu aliiba mshumaa, na hiyo mshumaa ilikuwa alete mahali wakati ngawira, mali inapokusanywa katika jihad, ni iletwe sehemu moja igawanye sawa sawa. Yeye akaona ile mshumaa ni mzuri, akaificha, akaitia mfukoni, kisha watu wakapewa mali, wala hakutangaza kwamba hii ni mali tumeiokota mahali. Hii ikawa sababu ya kupata adhabu ndani ya kaburi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna mshumaa aliyoiba katika siku ya Khaibar.
Khaybar ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda katika mji wa Khaybar akapambana na Mayahudi. Sasa ulama wakasema miongoni mwa sababu ya mtu kupata adhabu ndani ya kaburi ni mtu kuiba kisichokuwa chake. Ikhwani fillah, inatia hofu mno ya kwamba huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu, alimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alihudhuria jihad, akafa katika ardhi ya jihad, juu yake yapata adhabu ndani ya kaburi kwa sababu ya mshumaa aliyoiba. Je, yule ambaye anaiba zaidi ya hapo? Je, yule ambaye anaiba pesa za watu? Je, yule ambaye anaiba mali ya umma? Ni adhabu gani imsubiri mja kama huyu? Wajua, unapomwibia mtu mmoja na unapoibia wananchi au watu wengi au kutoka kampuni au shirika, kuna tofauti. Huu mtu mmoja aweza kwenda ukamwomba msamaha, lakini pesa za umma na watu au shirika au mahali umeaminiwa amana za watu au investment wameweka, utaweza kurudi wapi? Utamwomba nani msamaha? Utaanzia vipi? Hii ni sababu kubwa ya mtu kupata adhabu ndani ya kaburi, hujulikana kama al-ghulul, mtu kuchukua mali ya umma na kuiba kisichokuwa chake. Kwa hivyo sababu ni nyingi, lakini nimeweza kuzitaja sababu hizi 9 kwa haraka, na sababu hizi twazitaja ili tujiepushe nazo. Kama mtu yote ana tabia mathalan ya kutetanisha watu, ama mtu ana tabia anapokojoa aona najasa kitu kidogo, hajali kama itamfikia katika mavazi yake au mwili wake, au mathalan mtu anakuwa ni mwenye kuwa tabia ya kuchukua deni bila kulipa, au mathalan mtu ana tabia ya kuzini au kusema uongo, ama mtu alala swala inampita, au mtu anakuwa ni mwenye kuiba mali ya umma. Sababu ni nyingi, tumetaja sababu 9 peke yake. Hizi sababu twakumbushana ili tuepukane nazo, ili tusiwe katika wale ambao wanaopata adhabu ndani ya kaburi. Naam.
Naam, tumeweza kutaja hizi sababu ambazo zinampelekea mtu au muumini kupata adhabu ndani ya kaburi. Sasa ningependa kuelewa au tufahamishe ni mambo gani ambayo yanaweza kumlinda mtu ili asipate adhabu ya kaburi.
Kwa jumla ni mambo tatu. Kwa jumla ni mambo tatu ambaye kila mmoja wetu aweza kufanya. Jambo la kwanza ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizika masahaba alikuwa akisema, istaidhu billahi min adhabil qabr, mwombeni Allah walinde kutokana na adhabu ya kaburi. Ni nzito na yatishia. Maisha ya barzakh yatishia kwa mtu mwovu na ni raha kwa mja mwema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kama ilivyokuwa katika swala akisema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Katika kila swala akitaja adhabu ya kaburi. Sasa asa katika dua zako na unaposwali kila siku, dua yako labda Allah ataipokea na utakuwa ni mwenye kukubaliwa na utalindwa kutokana na adhabu na fitna ya kaburi. Sababu ya pili ni kuepukana na sababu za kupata adhabu ndani ya kaburi, zile sababu.
Zile sababu 9.
Kwa hivyo tutaigawanya sehemu mbili. Ikiwa kuna dhambi wafanya baina na Mwenyezi Mungu, muombe msamaha, na ikiwa kuna dhambi iliko baina na waja wa Mwenyezi Mungu, waombe msamaha. Fanya bidii ukiwa hapa duniani, usitoke hii dunia mpaka uwe umepata msamaha kutoka Mwenyezi Mungu na msamaha kutoka waja wa Mwenyezi Mungu. Ukitoka duniani ukaingia kaburini katika hali kama hii, umemwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale uliyoyatenda, na la mwisho ukaomba msamaha waja wa Mwenyezi Mungu kwa haki uliowakosea, basi utakuwa umesalimika kutokana na fitna nyingi. Njia ya tatu ambayo itakayotulinda kutokana na adhabu ndani ya kaburi ni at-taubatu as-sadiq wa taubatu an-nasuh. Mtu kumrudia Mwenyezi Mungu kikweli kweli, amwombe Mwenyezi Mungu msamaha, amtubie, amrudie Mwenyezi Mungu, akutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili hali amemwomba Allah msamaha na amerekebisha mwenendo wake, amemrudia Mwenyezi Mungu. Usimwombe Mwenyezi Mungu msamaha na ukabakia pale pale, la, piga yuta na umrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haipasi mu'min kuridhia maisha yake pindi anapomkosea Mwenyezi Mungu.
Akajisalimisha, akaona kwamba mimi sibadiliki, mi hali yangu ni hii, kila nikijaribu kuacha narudia, na kila mmoja ajijua udhaifu wake. Kwa hivyo atakana mja Mwenyezi Mungu amrudie Mwenyezi Mungu na asiache kumwomba msamaha. Kwa sababu gani? Hatujui mauti itatufikia lini. Kwa hivyo kwa jumla ni mtu kumwomba Mwenyezi Mungu amlinde na adhabu ya kaburi, afanye bidii amepata msamaha Mwenyezi Mungu na msamaha ya waja Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, arekebishe mwenendo wake kabla kufa.
Naam, shukran za dhati, umeweza kutupatia msururu wa mambo mengi katika msimu huu wa tatu ndani ya kipindi cha Maisha ya Akhera. Pengine nikuulize matarajio ya msimu ujao, iwapo Allah atatuweka hai, matarajio ni yapi?
Bismillah. Katika yale ambayo inshallah Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima tutafikiria kuangazia Ramadhani inayokuja ni maisha siku ya Kiyama, ni maisha ya akhera. Tutaangazia vipi watu watafufuliwa, vipi watu watatoka kaburini, hali itakuwa namna gani siku ya Kiyama, dhiki za siku ya Kiyama, ni watu wangapi wataepushwa na dhiki za siku ya Kiyama, hisabu itakuwa vipi, mizani itakapoletwa itakuwa namna gani, vipi mtu atapokea kitabu chake kwa mkono wa kulia, kisha vipi watu watakuwa ni wenye kuambiwa ingieni janna na wenye kuingizwa motoni watakuwa ni wenye kupelekwa namna gani.
Naam, shukran za dhati Sheikh wetu kwa kuweza kutupatia manufaa na elimu ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri na kutaka kujua zaidi maisha ya barzakh, na ni fursa nzuri sana ambayo mimi binafsi nimeweza kufaidi na kuweza kujua mambo ambayo sikuwa nayajua. Natumai sote tutaweza kuyatilia maanani na Allah akupatie jazaa fi dunya wal akhirah, na makazi yetu yawe janna insha Allah.
Inshallah. Amin. Amin. Allahumma amin.
Napenda nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala awalan, kwani yeye ndiye anayeafikia kila jambo na kauli yake tu ni kun fayakun, linatendeka. Basi fursa kama hii tumeweza kumaliza msimu wa tatu ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote walioshiriki kuhakikisha kwamba kipindi hichi kinapeperushwa hewani na kuhakikisha kwamba pale ulipo mtazamaji unapata fursa kama hii kuweza kupata elimu yenye manufaa chini ya kiongozi wetu Abdul Ghafur Anasi. Shukran za dhati, na nikitamatisha ni wapatie maneno ya kalamu yangu. Iogope siku utakapofika wewe kwa Mola wako, ili kuvuna ulichokipanda katika maisha yako. Hakuna mfariji kwa utovu wa nidhamu yako. Jikumbushe siku utakapopewa hisabu zako. Maisha ya dunia ni mapito kwa mwenye tahadhari. Maasalam.